Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia hao wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 18. Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia fungu la kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwako pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini huyo azuiaye sasa hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu waliochaguliwa kwa wokovu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa ajili yetu, ili kupata utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema.
Ndugu mpendwa unayenisikiliza sasa, nyakati tunazoishi ni nyakati za siku za mwisho. Nguvu za uovu zinatenda kazi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka lile la 10, mnyama huyu aliyekuwa akizungumzwa ni upapa ambao utapotosha watu wa Mungu. Lakini yule mnyama wa pili anayetoka katika nchi kuanzia Ufunuo 13 fungu la 11 mpaka 18 ni taifa la Marekani ambalo litafanya kazi kupokea amri zinazotoka kwa papa. Ili kuyaelewa haya zaidi, tafuta washiriki, wazee wa makanisa, hata wachungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wao watakupatia tafsiri njema kwa ajili ya wokovu huu. Jambo la msingi la kutumainia sasa, Yesu anawaita watu wake watoke katika ibada za Jumapili na warejelee ibada ya Sabato ambayo Yesu mwenyewe kama Mungu, kama mwanadamu aliyekuja katika dunia hii aliitunza Sabato takatifu, akisema katika kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 16 kwamba ilikuwa ni desturi yake kuitunza Sabato. Katika kitabu cha Mathayo 5:17 mpaka 19 anasema hakuja kuzifuta amri 10 za Mungu. Na hivyo udanganyifu unaendelea katika dunia hii. Lisogelee kanisa la Waadventista wa Sabato, ujifunze unabii na Mungu atakubariki. Ni saa ya kukimbia na kutoka Sodoma, ni saa ya kuwakimbia wakazi katika kizazi na kipindi cha Nuhu waliokuwa waovu na kuingia safinani. Ni saa ya kukimbilia mlima wa Bwana, kanisa la Mungu, kanisa la kweli lililosalia la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki unavyoyatafakari haya na kufanya maamuzi. Saa ya wokovu wako ni sasa. Bwana wa baraka na faraja na neema awe pamoja nawe, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.